Sijaelewa.
Bayakani.
Lakini bibi, wewe si umeokoka? Sasa kama umeokoka, kwa nini unaukataa uzee?
Sawa, nimeokoka, lakini mjukuu wangu, kwa yaliyonikuta juzi kanisani, niache tu niendelee kujiremba.
Bibi, kimekukuta nini kanisani?
Oho, zilinikuta mbaya, mjukuu wangu. Nataka nikwambie na munao nitazama, nataka niwaambie nyie watu munaopenda kusinzia kanisani nyie, ngoja niwasimulie mwenzenu yaliyonikuta jana. Mwenzenu jana kimenikuta chafu kanisani, nakwambia nilisinzia kanisani jana. Si unajua makanisa haya yetu hayo, ukilala kidogo wanakusitua, we amka. Nikaamuka nikauchapa tena usingizi, unanielewa?
Nakuelewa bibi.
Ehe, nilivyoamuka tena wakanisitua, we bibi, acha kulala kanisani. Nikaamuka ile naamuka tu ile, nimeamuka mwanangu, mjukuu wangu, nimeamuka nikasikia mchungaji anasema asimame. Mimi nikasimama, nikajua ni mimi. Ehe, nilivyosimama akasema jamani, pigeni makofi na vigeregere, wakashangilia. Nikasema jamani, hawa watu wamependa mwenzao nilivyolala. Nimekaa kaa kidogo, mara apite mbele, nikapita, mpigieni yale makofi matatu mazito, wakapiga na kuambia. Sasa kumbe wakati nimelala, mjukuu wangu, walikuwa wamesema atakayechangia milioni 3 ukumbi wa kanisa asimame. Alafu mwe masikini wa bwana, mimi nina 500 tu ya sadaka, nakwambia zilinikuta.